Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, tutam, tutam.
Excellency President yaito William Samoei Ruto.
Twakwariganire kabisa, twagokire na maendeleo gotoretera iga iga.
Abantu ba mintombo ya more mbuyamore naende. Tutakuwa na program ya affordable housing, na kwa hiyo affordable housing tutajenga nyumba, tutajenga hostel na tutajenga masoko.
These hostels are going to benefit students because they will be more reliable, because some of them are commuting from far to come here.
Na twagokire mono ase amaendeleo gwatoretere, especially ase esukuru yaito ya Nyamira KMTC, twagokire mono sana.
Wafanyabiashara wetu wadogo wadogo pia na wao tutawapanga wafanye biashara mahali kuna heshima, mahali kuna cold room, mahali kuna storage, mahali kuna stima, mahali kuna maji, ndio tuhakikishe ya kwamba biashara ya kila mwananchi inashughulikiwa.
Tunafurahi president wetu ametuletea soko na sasa tumekuwa watu wakubwa, hata vile tulikuwa watu wadogo.
Tarajia biashara itarudi vizuri sasa. Tunashukuru Mungu kwa yale ametutendea saa hii.
Huko nyuma nilikuwa nasumbuka, sasa nasikia yani nipige nduru, nililiate, nifanye nini, vigeregere.
Mbali na zile barabara nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sisi tumekwamua. Sasa contractors wamejaa barabarani, lakini sio ile ya zamani peke yake. Mimi nimekuja hapa kuanzisha barabara mpya 7, kilomita ingine 220 ya lami itajengwa hapa Kisii in the next 1.5 years. Nimesema tunaweka mfereji kilomita 80 mpaka wale watu wa Suneka huko watakunywa hii maji, na nyinyi hapa yote mtakunywa hii maji. Lakini Simba amesema tuweke sola, na tunahitaji pesa milioni 350 ya solarization. Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Ngome ya mtu ni mahali amefanya kazi. Ngome sio kwa maneno, ngome ni kwa vitendo. Ama namna gani? Ati Nyaribari Chache mnasemaje? Ati watu wa Mogonga mnasemaje? Ati Nyamira mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Wabitutam, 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 wabitutam.